Na mpenzi mtazamaji, karibu katika chaneli yetu pendwa ya PP Media. Leo katika chaneli yetu tutazungumzia kuhusu pikipiki inayoongoza katika kategoria ya adventure motorcycle. Adventure motorcycle ni pikipiki ambazo zimetengenezwa mahususi kupita katika barabara za aina yoyote ile, iwe ya lami, makorongo na matope. Pikipiki hizi zimetofautiana, zipo za saizi ya kati na saizi kubwa. Kuna vigezo ambavyo ukiangalia unajua kuwa hii ni adventure bike. Mfano mzuri ni suspension ndefu za kuweza kuhimili barabara za aina zote, uwezo wa kuweka mizigo mikubwa na midogo, uwezo wa kubeba mafuta mengi ya kuwezesha kufika mbali. Lakini kabla ya haya yote, ngoja tuangalie historia ya pikipiki. Inasadikika kwamba pikipiki ya kwanza ilitengenezwa mwaka 1884 na Bwana Edward Butler nchini Uingereza. Tokea hapo majaribio mengi ya kutengeneza pikipiki zenye ubora yakaanza, lakini mpaka kufikia mwaka 1910 makampuni mengi yakawa yamefikia mahali pa kuweza kutengeneza pikipiki nzuri. Baada ya vita vikuu vya pili, mataifa kama Japan yakaanza nayo kutengeneza pikipiki nzuri. Makampuni kama Honda, Suzuki, Kawasaki na Yamaha yakaanza kuteka soko la pikipiki. Kwa upande wa leo, pikipiki imekuwa rafiki mkubwa kwa binadamu sababu ya urahisi wake wa kuweza kufika popote pale penye njia nyembamba, penye njia pana. Ndiyo sababu pekee inayofanya pikipiki kupendwa kwa kwetu huku. Mtu yupo radhi kuachukue bodaboda kuliko taxi kutokana na unafuu na uhakika. Sasa turudi katika mada yetu kuu leo ambapo tunaangalia adventure motorcycle, na hapa tunaangalia KTM. Hii ndio pikipiki pekee inayoongoza duniani kwa upande wa adventure bike. Sasa tuangalie sifa za hii pikipiki. Pikipiki hii ina uzito wa kilo 222 ikiwa kavu bila kuwekwa chochote, na ina valve mbili na stroke 4, yani inamaanisha mapigo ya piston hapa. Injini yake inatengeneza nguvu ya horsepower 160. Hapa maana yake hii pikipiki na nguvu yake ni sawa na unganishe farasi 160 wavute kitu. Kwa upande wa torque inatengeneza torque ya 140 newton kwa mile ambapo ni sawa na 14.3 kilogram force minute. Tunaposema kuhusu torque tunamaanisha uwezo wa kuvuta na kuzalisha mzunguko. Kwa upande wa chassis imetengenezwa kwa chromium molybdenum alloy steel. Hii ni chuma ambayo ina uwezo wa kuhimili pressure kubwa na joto, ambapo chassis yake inakupa comfort nzuri na kushikilia kwa imara. Chassis yake imewekwa na suspension ya WP semi-active suspension kwa mbele ya upande wa brake ina ABS system, huku upande wa mbele wa tairi ikiwa na diski ya ukubwa wa kipindi cha milimita 320 ambazo ni mbili. Kwa upande wa tairi la nyuma kuna diski moja yenye kipindi cha milimita 267. Ni pikipiki yenye gia sita huku cooling system yake ikitumia maji kupoza injini. Kwa upande wa lubrication system yake ikiwa na pampu tatu za kusambaza oil. Sasa ukija kwenye clutch ndio utapendezwa sana, kwani ina clutch laini yenye kuteleza kwa urahisi ikiwa na nguvu ya hydraulic. Tuangalie upande wa urefu wa siti, ina urefu wa inchi 33.9 kutoka chini. Yaani ni fupi sana kwa upande wa kwenda chini. Hapa inakupa uwezo wa kuipanda kiurahisi kabisa. Ground clearance yake ni milimita 220 sawa na sentimita 22 kutoka chini. Hapa kwenye ground clearance namaanisha urefu wa kutoka kwenye injini mpaka chini. Kifupi ni kwamba kutoka kwenye ile plate ambayo inalinda injini mpaka kwenye ardhi kuna umbali wa sentimita 22. Hapa mzee hapa hata utembea kwenye makorongo na mashimo ya aina gani, injini haiwezi kufikia kiurahisi. Bado tunaendelea na uzi wa pikipiki hii mpenzi mtazamaji. Tukienda kwenye upande wa tenki lake, lina uwezo wa kunyonya mafuta lita 23 ambapo linakupa maximum range ya kilomita 400, yani unaweza kutoka nayo Dar es Salaam mpaka Dodoma bila kusimama. Tuendelee kwenye comfort features au vitu vinavyofanya pikipiki hii iwe nzuri zaidi kuendesha. Ni riding mode zake ambazo ni street, rain, off-road na sport. Yaani nikimaanisha hapa kuna mode ambayo unaweza ukaweka ya street, kuna mode ya kwenye rain, kuna mode ya kwenye off-road na kuna mode ya kwenye sport. Hapa ndipo KTM wameua, maana wanakuwa wanapata watu wa aina zote, nikimaanisha unaweza ukaiseti pikipiki kwenye off-road pale ambapo unatembea kwenye makorongo au mashimo. Vile vile unaweza ukaiswitch kwenye rain mode kipindi cha mvua, sababu haswa ni kuwa kipindi cha mvua barabara huwa zinakuwa inateleza. Hapo ndipo KTM walipopaweza. Kwa upande wa wapenzi wa michezo unaweza ukaiswitch kwenye sport mode ambapo utaweza kuteleza na pikipiki kwa uharaka bila shida yoyote ile hadi kufikia spidi ya maximum ya kilomita 260 kwa saa. Kwa wale wazee wa mtaani wenye kuleta fujo, unaweza ukaiswitch mode kwenye street, yani street mode ambapo unaweza ukaifanya manuva ya nguvu kama drifting na kukata kona kali za mtaani.
KTM imewekewa tire pressure monitoring system ambapo inapeleka taarifa zote kwenye dashboard zinazohusu pressure ya tairi na kutoa onyo kama kuna upotevu wa pressure kwenye tairi. Mpaka kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, unaweza kuwa umeielewa vizuri pikipiki hii na kuitamani. Na kushauri tu usisahau kusubscribe na kucomment hapo chini.